Bwana, sema ni wewe.
Msamaha sehemu ya pili. Kawaida tumezoea Mathayo 6:14 inasema lazima usamehe mtu ndio wewe usamehewe, si ni sawa? Mathayo 6:14 inasema hivyo. Kuna Marko 11:25 inasema pia unapoenda kusali ni lazima usamehe ndiyo kwanza na wewe pia usamehewe makosa yako. Haleluya! Mimi pia niko hapo hapo, lakini nataka kuzungumzia hekima, si ni sawa? Sehemu ya pili ya msamaha, na hii utanielewa, si ni sawa? Nataka nizungumzie vitu vizito kidogo kwa mifano. Kitu cha kwanza ni hiki: kuna aina ya mambo ambayo ukitendewa utahitaji muda ili upone kwanza, ndiyo uweze kusamehe vizuri. Haleluya! Kwa sababu gani? Ikiwa tutafuata andiko tu vile lilivyo bila hekima ya Roho, basi kuna mambo mengi tutatenda kimakosa, si ni sawa? Kwa sababu Wakorintho wa pili 3:6 inasema andiko linaua, lakini roho inaui. Kwa hivyo ukisoma tu andiko bila roho, basi utafanya makosa, si ni sawa? Kuna mambo unaweza fanyiwa ikakubidi uhitaji muda wa kuweza kupona kwanza ndio usamehe vizuri. Haleluya! Kwa sababu gani nazungumza jambo hili? Kuna watu wamewahi kuniambia ya kwamba nilikosana na mtu, nilifanya hii, lakini kila ninapomuona bado ninakumbuka kile ambacho tulikoseana, lakini mimi nilimsamehe. Haleluya! Si unaona hiyo? Umemsamehe mtu kabisa makosa yake, lakini ukimuona unasikia kama bado kuna uzito, si ni sawa? Ndiyo maana nimekuja na ujumbe huu, na ni mambo ya hekima, sio mambo ya kawaida, yanahitaji hekima kuelewa. Haleluya! Na ningependa unielewe vizuri. Nakubaliana na msamaha sehemu ya kwanza ya Mathayo 6:14, sawa kabisa. Nakubaliana na Marko na maandiko mengine yote yanayozungumzia msamaha, nakubali, lakini nataka nizungumzie hekima ya kuweka msamaha wa kudumu. Haleluya! Kuna vitu ukifanyiwa, you need time to heal, unahitaji muda ili upone, ndiyo hilo jambo likutoke. Haleluya! Lakini ukisamehe haraka, mara nyingi ukimuona yule mtu bado akili yako inakumbuka kile alichokutendea. Haleluya! Hivi nataka nikwambie hivi, kwa mfano tu, napeana mifano. Mtu umshike red handed na mke wako analala naye na umeokoka. Sasa Biblia kule inakwambia mtu kama huyo jua lisichwee kabla hujamsamehe. Sasa mambo kama haya ndio maana nataka tuwe na hekima. Mbona waume mmeitika hivyo jamani? Mbona wazee hilo jambo limegusa mahali. Haleluya. Umemfumania live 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 live. Hapo ndio utajua kuna kitu kimewekwa kimefichwa kidogo. Haleluya. Sasa basi tukija kwa maandiko inatuambia samehe, jua lisichwee. Ukienda kuomba Mungu hatakusamehe pia wewe kama hujasamehe. Maandiko yamekufunga yote, si ni sawa? Lakini siku moja nikiwa nahubiri niliwapa nafasi hii nikasema, jua lisichwee haimaanishi jua kutoka huku na lizame huku, si ni sawa? Jua lisichwee ni kwamba usife kabla hujasamehe. Jua lako ni uhai wako. Inaweza kuwa si jua ya kutoka hivi mpaka hivi, lakini usife, yani usitoke katika mwili kabla haujasamehe. Sijui kama mnanielewa hapo. Haleluya. Sasa umemkuta mtu na mke wako, kwa maana pia upande wenu umemkuta mtu na mume wako, alafu unataka kuniambia ya kwamba yule jamaa uliyemkuta yuko juu, unamgusa tu mgongo, baba nimekusamehe. Jamani, iko hivyo kweli? Baba simama tu, simama tu, vaa nguo zako, nimekusamehe baba. Utaonekana mtu mpumbavu. Haleluya! Utaonekana mtu mwenye akili pungua. Haya ndiyo mambo nataka tuongee kidogo kwa muda mfupi, si ni sawa? Jamaa yuko juu na umemkuta sasa, umeokoka, Unatumia maandiko kwamba nimekusamehe, hata huyo mwenyewe uliyemsamehe hata amini, hatatoka mbio hapo, yaani ataenda mbio. Hata kama umemwambia nimekusamehe, ataenda mbio tu yeye, hatataka kujua. Haleluya! Ndiyo maana kuna mambo yanagusa ambayo yanahitaji kidonda kipone. Haleluya!
Hapo nimefika Bwana, nasema ni wewe.
Nyimbo na tusiimbe tena, kwa alivyotupenda mbele kwa damu ya thamani sana. Mbinguni o nyimbo na tuziimbe tena,
Misumari zilikuwa za hapa duniani, huko utamjuaje akiwa roho? Ni lazima wewe pia uwe roho iliyo safi. Haleluya! Hautapotea. Haleluya! Alipigwa misumari kwa mwili, lakini hiyo si alama tutakayomjua nayo katika roho. Alama tutakayomjua nayo ni alama ya Roho Mtakatifu. Wewe uwe mtakatifu, ukutane na Baba. Haleluya! Waimbaji, thank you very much. Waimbaji mbarikiwe sana. Amen. Na kama kuna mtu hana ng'ombe za kupeleka mahari, aje kwangu, nina ng'ombe wa kukodisha. Haya, kuna haya ng'ombe kwangu, alafu napeleka kwa mkwe wako, vile zitakavyolipia najua mwenyewe. Haleluya! Kwa hiyo nawatia moyo sana, tusonge namna hiyo. Haleluya! Ikiwa una ng'ombe nione baadaye na mambo itakuwa vizuri. Haleluya, haleluya. Nataka sasa Kenny jo mpatie mic Kenny aniombee. Kijana wangu Kenny Wadime, omba alafu ni tusimame wakati Kenny ananiombea. Nitaongea mambo machache tu, pia bado ni ya hekima tu. Leo ni siku ya hekima. Haleluya. Asiye kama una ng'ombe nifuate baada ya ibada hii, nina ng'ombe wa kukodi. Haleluya, haleluya. Mpeleke kwa mkwe wako, alafu vile mtakavyowapata mimi najua watarudi vipi kwangu. Haleluya. Haya, twende mtumishi. Haleluya.
Baba, asante kwa ulinzi, asante Yesu kwa neema yako Yesu. Ninamtakasa mtumishi, ninamlinda, namlinda kwa Yesu, ninamkemea pepo, ninamsambaratisha. Asante Yesu kwa ulinzi, asante Yesu kwa neema yako.
Amen. Haleluya. Makofi mazuri. Sasa nitazungumza muda mfupi tu na tumalize ibada yetu, si ni sawa? Nitazungumza muda mfupi tu na tumalize ibada yetu kwa siku ya leo. Haleluya. Na kama kuna mtu miongoni mwetu anaishi na mtoto wa mtu na hajaenda kwao kupeana kitu kama asante, wapendwa, unafanya makosa. Wewe usije kwangu kwa ng'ombe. Wewe hapa kwangu hakuna ng'ombe. Tafuta pesa ukaone mkwe wako, umalizane na Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tutachekeana hivi alafu kutokee kama maafa. Watu wa kwenu hawajaokoka wanasema huyu hajatoa mahari, tunapokonywa maiti inaenda. Kuna vita kama hivyo jamani, usifikirie naongea hivi vitu bure. Tumekuja kwenu vita sasa. Tunataka kuimba salama rohoni, watu wanatuangana mangumi. Tunataka tupige salama rohoni safi kabisa. Haleluya. Bila mawaa. Si ni sawa? Salama rohoni bila mawaa. Maana juu hiyo boma ina amani. Kama uko hapa mama hujalipiwa mahari, sichochei kwa kwamba nimemaliza mahari yaishi. Kama uko hapa mama hujalipiwa mahari, tafadhali mwambie mzee wako kuwa serious. Kuwa serious. Faida ya pekee ya mwanamke kujua ameolewa ni kwamba wazazi wake wamepewa asante. Ukitaka mwanamke akupende na roho yake yote, ni huo umelipa mahari. Kama hujalipa mahari, kuna mahali huwa panalegea kidogo. Lipa mahari yote ama karibu na yote, uone vile utapendwa wazee. Si ni sawa? Mambo mengine tunayasababisha wenyewe kwa sababu hatulipi mahari. Mama, tia pressure, mwambie twende nyumbani. Haleluya. Ni furaha ya kila mwanamke kuona ya kwamba amelipiwa kitu. Wazee mlio hapa, najua vibarua havikosi, si ni sawa? Vibarua havikosi. Tafuta njia uende ukaone mkwe wako. Kwa vijana tu ambaye hawana mahari ndio wataniona kwa ajili ya ng'ombe wa kukodi. Haleluya. Lakini hao wengine lipeni mahari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni makosa kukaa na mtoto.
Mtu kama hujajua kwao. Kuna kipindi kiko mwaka, miaka 2 sawa, lakini wakati umechukua mtoto wa mtu, fikiria sana jinsi ya kuonana na wazazi wake. Ni jambo ambalo ni rahisi tu, hata uende na 1,000, uende na 2,000, ile huwa ni asante. Jiwekee akiba kwamba nimekuja niko na hii. Unajua babake msichana, unajua mamake msichana, alafu unatambulika pale nyumbani. Alileta kaelfu, hata wakisema ni kaelfu, lakini ni kitu umewe. Haleluya! Uko na heshima yako katika lile boma. Wazee mnanisikia? Kama hujamaliza kulipa, tafadhali lipia mke wako. Kama unampenda kweli, lipia mke wako asante ya wazazi. Siku moja nikifundisha nikasema hivi, mzazi yoyote atakapolia kwamba huyu jamaa amechukua mwanangu anaishi naye bure, okay, ni sawa tu. Hata nyinyi bibi na bwana hamtakuwa na raha na hamtakuwa na baraka, maana yule mzazi roho yake haijaridhika. Anasema huyu amechukua msichana wangu mwaka wa 5, huyu jamaa anambwagisha tu watoto, watoto ni 8, zaidi ya miaka aliolewa, watoto 8. Hiyo miaka aliolewa hata ni kidogo, lakini watoto 8. Hujafika, hujulikani. Jamani, tunafanya makosa, si sawa? Haleluya, haleluya! Wazee jamani, jamani wazee, tumalize. Pigia Yesu makofi mazuri, makofi, makofi, haleluya. Ukitaka kumjua mke wako vizuri, mpe babake au mamake asante, awe na amani. Utakunywa chai ya maziwa ya tangawizi, utakula nyama fry. Haleluya! Lakini bila hivyo ninakwambia mtakuwa na shida. Haleluya! Sijachochea, nimeongea tu. Sijachochea, nimeongea. Bwana Yesu asifiwe. Nawakumbusha kama wana Beroya, haya ni mambo yatakuja kutupata. Haleluya. Natumia kwa mfano labda nisitaje maana na shaka naweza taja mtu ikawa ni kweli, wacha nitaje X, wacha niseme X. Kwa mfano X hajalipa mahari. Nikitaja jina inaweza kuwa ni kweli ikawa shida tayari hapo. Kwa mfano X hajalipa mahari. Haleluya. Sasa kumetokea shida. Sasa inabidi sasa aibu nyingi zisizofaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niingie kwa ujumbe wangu. Watumishi wa Mungu, najisikia kuwapenda sana na ninajua tuko pamoja. Niliwaambieni siku za mwanzo ya kwamba tukianza mchango wa ploti ni wengi watakimbia kusanyiko hili, na si mumeona ni wengi wameenda, si sawa? Lakini wale waliopo tutamaliza safari na wengine watakuja na kazi itaendelea. Kuna hili swali la msamaha, nataka nizungumzie msamaha kwa sehemu ya pili, na ni sehemu ya hekima. Kawaida mnajua msamaha huwa tunafundishana hapa tukisema ya kwamba mwenzako akikukosea msamehe mara hiyo hiyo, jua lisichwe kuwa umemsamehe, si sawa? Hiyo ni sehemu ya kwanza, si huwa tunaongea hivyo jamani? Haleluya kanisa, haleluya, haleluya. Twende sote juu nyumba ya Baba,
Nyumba ya Baba, nyumba ya Baba, twende sote juu nyumba ya Baba, penye furaha, furaha, furaha.
Twende sote juu nyumba ya Baba,
Nyumba ya Baba, nyumba ya Baba, twende sote juu nyumba ya Baba, penye furaha, furaha, furaha.
Kwenye furaha,
Furaha, furaha, kwenye furaha, furaha, furaha.
Haleluya. Unajua hata kumuimbia Kristo tu umepata bonga point sawa na mchungaji anayehubiri, lakini kuimba pia naona mnavutana. Yaani vile ninavyohubiri alafu uimbe pamoja na mimi, tunagawa dinari, si ni sawa? Unakuwa na dinari yako na mimi ya basi, sumuimbie Yesu eh? Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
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 Ni ulevi,
Hapana, nimekataa kabisa.
usharati,
Hapana, nimekataa kabisa.
marafiki,
Hapana, nimekataa kabisa.
ni wazazi,
Hapana, nimekataa kabisa.
majirani.
Hapana, nimekataa kabisa.
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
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 Ni ulevi,
Hapana, nimekataa kabisa.
logo logo,
Hapana, nimekataa kabisa.
sugar mami.
Hapana, nimekataa kabisa.
Haleluya! Kitu gani kitakutenga na Baba? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Player wa Barcelona, inua kichwa juu, player wa Barcelona. Haleluya, haleluya. Msamaha sehemu ya pili. Haleluya. Anasikia vibaya nafikiri, huenda ikawa ana homa, mwacheni apumzike, si ni sawa? Msamaha sehemu ya pili. Kawaida tumezoea Mathayo 6:14 inasema lazima usamehe mtu ndio wewe usamehewe, si ni sawa? Mathayo 6:14 inasema hivyo. Kuna Marko 11:25 inasema pia unapoenda kusali ni lazima usamehe ndiyo kwanza na wewe pia usamehewe makosa yako. Haleluya! Mimi pia niko hapo hapo, lakini nataka kuzungumzia hekima, si ni sawa? Sehemu ya pili ya msamaha, na hii utanielewa, si ni sawa? Nataka nizungumzie vitu vizito kidogo kwa mifano. Kitu cha kwanza ni hiki: kuna aina ya mambo ambayo ukitendewa utahitaji muda ili upone kwanza, ndio uweze kusamehe vizuri. Haleluya! Kwa sababu gani? Ikiwa tutafuata andiko tu vile lilivyo bila hekima ya Roho, basi kuna mambo mengi tutatenda kimakosa, si ni sawa? Kwa sababu Wakorintho wa pili 3:6 inasema andiko linaua, lakini roho inaui. Kwa hivyo ukisoma tu andiko bila roho, basi utafanya makosa, si ni sawa? Kuna mambo unaweza fanyiwa ikakubidi uhitaji muda wa kuweza kupona kwanza ndio usamehe vizuri. Haleluya! Kwa sababu gani nazungumza jambo hili? Kuna watu wamewahi kuniambia ya kwamba nilikosana na mtu, nilifanya hii, lakini kila ninapomuona bado ninakumbuka kile ambacho tulikoseana, lakini mimi nilimsamehe. Haleluya! Si unaona hiyo? Umemsamehe mtu kabisa makosa yake, lakini ukimuona unasikia kama bado kuna uzito, si ni sawa? Ndiyo maana nimekuja na ujumbe huu, na ni mambo ya hekima, sio mambo ya kawaida, yanahitaji hekima kuelewa. Haleluya! Na ningependa unielewe vizuri. Nakubaliana na msamaha sehemu ya kwanza ya Mathayo 6:14, sawa kabisa. Nakubaliana na Marko na maandiko mengine yote yanayozungumzia msamaha, nakubali, lakini nataka nizungumzie hekima ya kuweka msamaha wa kudumu. Haleluya! Kuna vitu ukifanyiwa, you need time to heal, unahitaji muda ili upone, ndiyo hilo jambo likutoke. Haleluya! Lakini ukisamehe haraka, mara nyingi ukimuona yule mtu bado akili yako inakumbuka kile alichokutendea. Haleluya! Hivi nataka nikwambie hivi, kwa mfano tu, napeana mifano. Mtu umshike red handed na mke wako analala naye na umeokoka. Sasa Biblia kule inakwambia mtu kama huyo jua lisichwe kabla hujamsamehe. Sasa mambo kama haya ndio maana nataka tuwe na hekima. Mbona waume mmeitika hivyo jamani? Mbona wazee hilo jambo limegusa mahali. Haleluya. Umemfumania live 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 live.
Haleluya. Sasa basi, tukija kwa maandiko inatuambia samehe, jua lisichwee. Ukienda kuomba Mungu hatakusamehe pia wewe kama hujasamehe. Maandiko yamekufunga yote, si ni sawa? Lakini siku moja nikiwa nahubiri niliwapa nafasi hii nikasema, jua lisichwee haimaanishi jua kutoka huku na lizame huku, si ni sawa? Jua lisichwee ni kwamba usife kabla hujasamehe. Jua lako ni uhai wako. Inaweza kuwa si jua ya kutoka hivi mpaka hivi, lakini usife, yani usitoke katika mwili kabla haujasamehe. Sijui kama mnanielewa hapo. Haleluya. Sasa umemkuta mtu na mke wako, wamama pia upande wenu, umemkuta mtu na mume wako, alafu unataka kuniambia ya kwamba yule jamaa uliyemkuta yuko juu, unamgusa tu mgongo, baba nimekusamehe. Jamani, iko hivyo kweli? Baba simama tu, simama tu, vaa nguo zako, nimekusamehe baba. Utaonekana mtu mpumbavu. Haleluya. Utaonekana mtu mwenye akili pungua. Haya ndiyo mambo nataka tuongee kidogo kwa muda mfupi, si ni sawa? Jamaa yuko juu na umemkuta sasa, umeokoka, unatumia maandiko kwamba nimekusamehe. Hata huyo mwenyewe uliyemsamehe hata amini, hatatoka mbio hapo, yaani ataenda mbio. Hata kama umemwambia nimekusamehe, ataenda mbio tu yeye, hatataka kujua. Haleluya! Ndiyo maana kuna mambo yanagusa ambayo yanahitaji kidonda kipone. Haleluya! Sasa mtu kama huyu aliyempata mke wake na mtu akisamehe haraka, kile kidonda hakijapona. Akimuona tu yule jamaa anasema huyu alinikosea, japo maandiko yalimwambia asamehe, lakini anahitaji kipindi fulani cha kukaa na kupona na kufikiria, kweli huyu ndugu alinikosea, lakini okay, anahitaji muda wa masiku. Kama ni kufa, Mungu ndiye anajua utakufa lini, si sawa? Lakini unahitaji kupona, kwa sababu ukimwambia nimekusamehe bado bado. Ndio maana watu wengi ukikutana naye anakwambia yule nilimsamehe, lakini nikimuona nasikia kama kuna uzito, kwa sababu ulipeana msamaha wa haraka bila kuchukua muda wa kidonda kupona ndani yako. Haleluya! Nimesema nazungumza mambo ya hekima, si ni sawa? Sasa ukipewa muda mzuri wa kupona na uamue mwenyewe kwamba okay, nilimkuta na mke wangu, ni sawa, ni mambo ya kawaida, wacha nimsamehe. Unajua sasa presha imeisha na ule msamaha unaingia vizuri, kwa sababu umeongea peke yako, umeongea na roho, umejihoji mpaka ukisamehe unasamehe kutoka ndani. Lakini hauwezi kuniambia kwamba saa hiyo hiyo unamwambia we ndugu, nenda tu, hakuna shida, nimekusamehe, nenda tu. Hakika hilo jambo halitaisha ndani yako. Ndiyo maana tukiona mtu aliyetukosea bado tunakumbuka, kwa sababu kidonda hakikupona ndani. Haleluya! You need time to heal. Unaweza kuchukua siku moja, mbili, wiki, ujihoji mwenyewe, amenikosea kweli, lakini huku kunikosea kwake nifanyeje? Okay, mimi nimeokoka, sifai kuweka chuki, wacha nimsamehe. Yaani umechukua muda wa kile kidonda kupona ndani. Haleluya! Na msamaha kama huo wa kidonda kupona, huwa umemsamehe mtu kabisa. Hata anaweza kuwa rafiki yako, mkikutana mnasalimiana, bado mnaongea na mko na njia nzuri, lakini ile ya haraka ndiyo unakuta mtu anakwambia, mchungaji, mbona mimi nilimsamehe mtu, lakini kila nikimuona naona ni kama hilo jambo bado linanikera tu, kwa sababu ulitumia njia ya haraka pasipo kuchukua muda wa kidonda kupona ndani yako. Haleluya! Pigia Yesu makofi kama unanielewa. Ndiyo mke wako akusamehe jambo kama hilo, anahitaji muda wa kupona. Ndiyo mume wako akusamehe jambo kama hilo, anahitaji muda wa kupona. Haleluya! Kuna hawa dada zetu, natumia mifano tu kwanza. Kuna hawa dada zetu wanaofanya kazi nje. Msichana wa watu ameenda kuosha nguo za Waarabu, anapewa mpaka chupi zenye damu, anaosha, anateseka, anatuma pesa nyumbani kwa wazazi. Mama anakutumia pesa hiyo, baba anakutumia pesa hiyo, nifanyieni hivi. Msichana wa watu anang'ang'ana, akituma pesa nyumbani, labda anunuliwe ploti ajengewe, anateseka, anajinyima, lakini akija Kenya Mama amemgeuzia sura, ah, sisi tulikuwa na njaa bana, pesa tumekula. Baba anamwambia, ah, sisi tulikuwa tuna kitu, sasa tumefanyaje? Tumekula. Hakuna hata peni moja umewekewa. Yaani unashikwa na kama kawazimu kidogo. Si wameokoka, wako online, wameokoka kabisa, lakini ukifika unakuta there is nothing, amekula yote. Sasa huwezi kusema tu nimekusamehe, nimewasamehe wazazi. Ni lazima utafute muda wa kupona, ujitafakari. Ndiyo Roho atakwambia hivi, hawa ni wazazi wako, waheshimu hata kama wamekula, wasamehe. Yani you take your time upone kwanza. Lakini ukisema tu mama nimekusamehe, baba nimekusamehe, hilo jambo halitaondoka ndani ya roho yako. Kila mara ukimuona mama ama kuna watu wanasengenya wazazi wao. Kwa mambo kama haya ninayowaambia, nimewaambia ni ujumbe wa hekima, kwa sababu mama alikula pesa zake, lakini yeye mwenyewe hakupata muda wa kupona. Aliambiwa tu kwamba maandiko yanasema, na nikawaambia jambo moja, haya maandiko ukisoma Wakorintho wa pili 3:6, andiko kavu, ukisoma andiko kavu linakuua, kwa sababu umesikia kwamba wewe samehe. Lakini ukisoma andiko katika roho, mpe huyo roho nafasi akupe uamuzi wa kuamua. Sasa ukichukua muda wa kufikiria, huyu ni mamangu, huyu ni babangu, pesa ni nini? Wamekula, wamekula, imeisha, si ni sawa? Sasa umejihoji, umepata muda mzuri na ukasema wacha niwasamee waza. Sasa ule msamaha unakuwa msamaha wa nguvu na hautakumbuka wala hutawachukia, kwa sababu umechukua time ya kupona kidonda kilichokuwa ndani yako. Kama unanielewa, pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Msamaha ni kweli, lakini kuna aina ya vitu ukitendewa unahitaji muda wa kupona, ndiyo utoke msamaha wa kweli, kwa sababu msamaha wa mdomo na ndani kuna kidonda haipo. Haleluya! Wacha kidonda kipone kwanza, alafu jioji kabisa. Wakati ule unasema huyu mama amekula. Sasa mama si alinizaa, okay sawa. Baba si alinizaa, okay sawa. Unarudi kwa unaambia wazazi wangu mmenikosea, lakini nimewasamehe. Umechukua muda wa kile kidonda kupona ndani yako. Haleluya! Lakini ukisema tu mara moja nimewasamehe, nakwambia kila siku utakuwa unakumbuka hilo jambo na utakuwa unawakumbusha, mama ulikula pesa yangu wewe, baba ulikula pesa yangu, kwa sababu haikutoka wapi? Ndani. Haleluya, haleluya! Na hiyo nimeisema inatokea pia kwa mume wako. Hawa dada zetu wanaoenda nje, anamtumia mume wake, anakaa na watoto, anamwambia mume wangu na kutumia pesa, nunua ploti, tumeteseka sana, nunua ploti, jenga, alafu mimi nikija hizi kidogo tutaanzia biashara. Anatumia mume wake ama anatumia mke wake, kama mambo ya ndoa sasa. Sasa yule mume anatumiwa pesa, mume naye anaoa bibi mwingine. Anaoa, si ati anakula, anaoa kabisa. Alafu anajenga kakibanda kadogo, anaishi na huyo mchepuko hapo ndani. Ukishuka kwa ndege anakwambia, ah, mimi niko kwangu na mke wangu. Wewe kama wewe umeshuka kwa ndege utasikiaje? Utasema tu nimekusamehe mume wangu, sawa, endelea na maisha. Hapana, you need time. Hallelujah. You need time, upone kwanza. Ujihoji, upige mahesabu. Na nakwambia kuna situation kama hiyo, mwingine kama hajaokoka anaua mtu. Na wewe fikiria, unaweza tu kusema haraka haraka nimekusamehe. No, ninazungumza msamaha sehemu ya pili. Hii msamaha sehemu ya pili ndio huwa hatuijui, ndio maana tunakumbuka mambo kila tunapotendewa, tunakumbuka yale mambo tena. Haleluya! Sasa huyu ndugu umemtumia pesa, amechukua mwanamke mwingine, wamejenga pahali kwao, wako kando. Ukifika anakwambia, ah, mimi hata zile pesa mimi niliwe tafuta maisha. Yeye yuko na mke mwingine ameoa. Wapendwa, si rahisi kusamehe, si ni sawa sawa? It will need time, utahitaji muda wa kupona. Haleluya! Na wanafanyiwa hivyo, si ni sawa? Wanafanyiwa nini hivyo? Mtu anatuma pesa, anatuma pesa, mwisho hakuna kitu. Akija unakuta sasa wengine hata wanakufa na depression, maana pesa zote amefanya kazi kule Ulaya, amefanya kazi ngumu, ameshinda kwa ndani ya jua, ameshinda kwa mvua, na unasikia kule Ulaya ni ndani kwa ndani.
Wengine hata uharibika macho, maana uko ndani ya nyumba tu, utoki hata kwenda kutembea, uko tu ndani kwa ndani, umeteseka, unatumia jamaa pesa. Niseme ni jambazi, unanitumia pesa. Haleluya. Wakati mkichati kwa TikTok, my darling, love you so much. Tuma sasa hapa, natakana 500,000, nyumba imefika hapa hivi. Ah, hiyo nyumba ni hakuna kitu. Haleluya. Nyumba imefika hapa, tuma pesa tumalize tupige dari. Hakuna kitu. Anauza kiwanja ambacho hakipo. Ukija hakuna kitu. Kweli utafurahia? Lazima uchukue muda wa wewe kupona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hii nayo pia napeana mifano tu ya mambo magumu ambayo yanahitaji muda na yanahitaji msamaha wa kweli kutoka ndani. Ukipewa muda utapeana msamaha wa kweli, na ukiharakisha utapeana msamaha wa uongo wa kutoka mdomoni. Dadako tumbo moja amekupokonya mume wako, mnaishi naye, akachukua mume wako, tena akahama naye akapangishiwa nyumba mahali, alafu mkikutana nakwambia, ah, dada wewe ulizubaa, mimi nishachukua dadako kabisa. Utamsamehe tu hivi hivi? Ni vitu ambavyo ni vizito, si sawa? Amemchukua mume wako kabisa, na amepangishiwa nyumba na mume amekuacha. Alafu wewe unaniambia ati mama, utamwambia dadangu nimekusamehe, dada, dada, dada. Hata unaenda kwake mnakunywa chai kwa huyo mume, haiwezekani. Lazima you need time, si sawa? Hati hivi Lidi, hati sasa dadako amekupokonya mume, alafu umemsamehe tena, waenda hapo kwa mume wako kwake, mnakunywa nyote chai na huyo mume ameketi hapo. Ah, itawezekana? Kuna vitu vinahitaji muda. Hasa tunapofundishana mambo ya imani, hii msamaha sehemu ya pili ishike sana. Ndiyo maana wengi wanaumia, wengi wanakufa na depression kwa sababu ya kutamka mambo kwa mdomo, lakini vidonda vimejaa wapi? Ndani. Unamchukia mtu na kwa nje unamchekea, kwa sababu hukuchukua muda mzuri wa kuweza kufikiria nimsamehe ama nifanye nini. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Haya, kwa nyinyi wanaume, ndugu yako uko hapa Mombasa unang'ang'ana na kazi, ukituma pesa, ukifika nyumbani kule ndugu yako ndio amechukua mke wako, analala naye, ashazaa naye watoto wawili. Ukifika nakuuliza, brother, wataka nini sasa? Brother, watakaje? Ashazaa na mke wako, wewe umepiga miaka 2 hapo, ashabwaga naye watoto wawili. Na amesimama anakwambia, brother, wewe bana ulichelewa bana, wewe unakaa town sana bana. Ashachukua mke wako, utamwambia tu brother, thank you, endelea brother. Inawezekana? Inahitaji muda jamani, si sawa? Muda wa kupona. Kuna vidonda vingine vinahitaji muda. Ndio maana nimekuja na ujumbe huu, na usiseme kwamba muda wa nini na mtu anaweza kufa wakati wote. Yesu ndiye atakupa hiyo neema ya kuvumilia usipige mtu. Si amekupa hiyo neema? Umeona na hujapiga mtu. Sasa hiyo neema Yesu atakwambia, atakupa muda pia wa kuwasamehe kabla hujaondoka duniani. Haleluya! Yeye ndiye atakushikilia. Maana Yesu si anajua ukiondoka hivyo hauendi mbinguni, si sawa? Yeye atakupa muda wa kupona, alafu peane msamaha labda ndio ufe, kwa sababu Yesu anakaa wapi? Ndani yako. Haleluya! Lakini kuna mambo mengine hayahitaji msamaha wa haraka, inahitaji muda wa kupona. You need time to heal. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo mnayaelewa tu. Haleluya! Nikienda kumalizia ni hii. Kuna wakati mume wako kabisa, wewe, yeye mume hana kazi na wewe mama unafanya kazi, unampa mume wako pesa, mko tu hapa, hakuna cha mambo ya Ulaya, mko tu hapa tu, na mama amenunua gari, mama amenunua gari, amemwambia mume wangu huna kazi, gari hii utakuwa ukikimbia nayo na documents zote, nyumba mama amejenga kila kitu, wewe ni kama huna kazi. Alafu mwanaume anachukua ile gari anampatia mchepuko wake, alafu anachukua documents za nyumba anamwandikia mchepuko. Na wewe mama ndio unafanya bidii kusimamisha hii nyumba, utamwambia thank you my husband, umempa mchepuko gari, thank you, endelea nayo. Jamani, kuna vitu tuangalie, si ni sawa? Amempa gari, amechukua title, ameandika yule mwanamke, wewe unateseka na wewe ndio umefanya hivyo vitu. Utaamka tu useme thank you.
Utahitaji time, ushauri, kama kuna watumishi wa kushauri, uwekwe kwa njia nzuri, upone kwanza, ndio useme nyinyi sasa vile mmeamua usherati wenu endelee, endeleeni. Lakini sio vitu vya kuamka tu mara moja na kusema nimewasamehe. Kuna vitu vinahitaji time, na hii nimezungumza mambo ya hekima sana. Usiulize swali ya kwamba Biblia inasema jua lisichwee ama unaweza kufa kabla hujasamehe. Nimekwambia huyo roho aliyekupa neema ya kuvumilia hukuruka kichwa wala hukudunga mtu kisu, huyo roho bado atakupa siku za kuishi ili upate kuwasamehe kwa njia iliyo nzuri. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, haya mambo ni magumu bwana. Nataka nigusie kitabu cha Mwanzo. Nataka tu nigusie vitabu vya Agano la Kale tu kwa sasa. Kitabu cha Mwanzo 49, Mwanzo 49:4 ilishindika. Yakobo alishindwa kumsamehe Rubeni. Rubeni alilala na mke wake Bilha. Wacha nisome mahali ambapo inasema wazi alilala naye katika Mwanzo 32 hapo. Wacha nisome hapo mahali. Msomaji jitayarishe na andiko moja. Tuko Mwanzo 49, lakini kuna kitu tunataka niweke wazi, maana napenda kuweka mambo wazi. Kuna Mwanzo 30 na ngapi hapa? Wakati Yakobo, Mwanzo 35, nisomee 21 na 22. Mwanzo 35, 21 na 22 inaonyesha wazi Rubeni alilala na mke wa baba yake. Rubeni alilala na mke wa baba yake. Jamani, twende kwa haraka. 35 mstari wa 21 na 22. Haleluya.
Kitabu ni Mwanzo 35 mstari wa 21.
Ndiyo, ndiyo.
Nasema, kisha akasafiri Israeli
Kisha akasafiri Israeli,
akapiga hema yake upande wa pili wa mnara wa Edeni.
akapiga hema yake upande wa pili wa mnara wa Edeni.
30, 22.
Yes.
Ikawa Israeli alipokuwa akikaa katika nchi ile,
Ikawa Israeli alipokuwa akikaa katika nchi ile,
Rubeni akaenda akalala na Bilha
haleluya, Ruben akaenda akalala na Bilha suria wa babaye.
suria wa babaye. Israeli akasikia habari.
Israeli akapata nini?
Habari.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Twende sote juu nyumba ya Baba. Haleluya, haleluya. Bilha alikuwa ni mke wa Yakobo, Rubeni akalala naye. Mwanzo 49:4, Yakobo hakumsamehe Rubeni, na hii ndiyo kitu inatufuata mpaka leo. Mwanzo 49:4, Yakobo anamlaani Rubeni, anamwambia wewe uliruka kitanda cha baba yako, wewe uliruka kitanda cha baba yako, anamlaani. Haleluya, hakumsamehe. Hawa mama mna mambo, yaani mtu akilala na mke wako, sikia Yakobo mwenyewe alikataa. Yakobo amekataa. Basi angemsamehe tu mwanangu, si sawa, lakini amekataa. Yakobo alikufa bila kumsamehe nani? Rubeni. Haleluya.
Amina.
Hata urithi wa Rubeni, urithi ambao angepewa Rubeni. Nyakati wa Kwanza 5:1, Mambo ya Nyakati wa Kwanza 5:1, urithi ambao angepewa Rubeni, mali ambayo angepewa Rubeni, watoto wake hawakupewa, walipewa watoto wa Yusufu. Kwa sababu gani? Rubeni alilala na mke wa baba yake na baba yake hakumsamehe kwa haraka. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 5:1. Rubeni hakupewa chochote na Yakobo. Rubeni hakurithi kitu kwa nyumba ya Yakobo kwa sababu ya kitendo cha kulala na mke wa baba yake. Haleluya!
Amina.
Na sasa hivi leo tunavyoongea, ikiwa utapata neema na kumpokea Yesu vizuri, hakuna siku utasamehe mtu. Maana Yakobo alienda bila kumsamehe Rubeni, na sisi ndio uzao wa Yakobo, sisi ndio wana wa Yakobo, sisi ndio Israeli wa leo. Kwa hiyo usipomshika Yesu vizuri, Ubakie nusunusu, hautawahi kusamehe mtu, maana roho ya kutosamehe ilikuwa na babu yetu Israeli ambaye ni Yakobo. Haleluya! Alikataa kabisa kumsamehe Rubeni. Kwa sababu gani? Lile jambo lilikuwa na uchungu na akafa bila kumsamehe Rubeni. Sisi tunapona kwa hiyo laana ya kutosamehe kwa kuokoka na kumshika Yesu vizuri, utakuwa na roho ya kusamehe, maana uokovu ulikuja kutukomboa. Lakini Rubeni alilaaniwa na baba yake Yakobo kwa kitendo cha kulala na mke wake na hata urithi. Kumbuka Yakobo hakusema Rubeni apewe hii na hii. Vile vilivyokuwa vipewe Rubeni vilipewa watoto wa Yusufu. Haleluya! Kwa hiyo tunamhitaji Yesu na tunahitaji neema itukomboe katika laana zilizotendwa na watangulizi wetu. Haleluya! Je, kama Yakobo hakumsamehe Rubeni na sisi tusisamehe? Hapana, kwa sababu neema sasa imekuja ambaye ni Yesu Kristo, na neema ni upendo, neema ni msamaha. Lakini kile ninachoongea leo ni kwamba we need time to heal. Ninazungumza msamaha sehemu ya pili, unahitaji muda wa kupona kidonda. Haleluya! Pengine Yakobo hakupona kile kidonda, kidonda kilibaki mpaka akafa. Haleluya!
Amina.
Yamkini Rubeni naye alikuwa na roho ngumu kama ya baba yake, hakwenda kumlilia kumwambia baba, niliruka kitanda chako nisamehe, hakwenda. Haleluya! Na ikawa namna hiyo, na hiyo laana ipo. Ikiwa hujaokoka hauwezi kusamehe. Angalia watu wengi ambao hawajaokoka. Mtu ambaye hajaokoka ni afadhali akupeleke kotini, ni afadhali akulipize, lakini hatawahi kukusamehe kwa sababu Yakobo babu yetu hakuwahi kumsamehe Rubeni. Sisi tunapata neema ya kuokoka na hekima inaingia ndani yetu, tunasamehe watu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Kama unanielewa, pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Wacha nimalize leo, hatuna muda mwingi. Nataka tu nisome Waamuzi 15:1. Hapo namalizia hapo sasa. Waamuzi 15:1, tunafunga chapter yetu hapo. Waamuzi 15:1. Wacha tu nijieleze, alafu tutasoma 1 mpaka 3. Ama nisomee 1 mpaka 3 nijieleze nimalize. Waamuzi 15:1, 1 mpaka 3.
Kitabu ni Waamuzi mlango wa 15 mstari wa kwanza inasema, lakini ikawa baadaye, wakati wa mavuno ya ngano,
Ehe. Lakini ikawa baadaye, wakati wa mavuno ya ngano,
Samsoni akaenda kumtazama mkewe,
Samsoni akaenda kumtazama mkewe,
akamchukulia mwanambuzi,
akamchukulia mwanambuzi, akasema,
akasema, nitaingia chumbani kwa mke wangu,
nitaingia chumbani kwa mkwe. Haleluya.
chumbani kwa mke wangu.
Ehe, kwa mke wangu. Ehe.
Lakini baba yake mwanamke
Lakini baba yake mwanamke hakumwacha kuingia.
hakumwacha kuingia. Mstari wa pili.
Yes.
Baba yake akasema, hakika mimi nalidhani ya kuwa
Baba yake akasema, hakika mimi nalidhani ya kuwa umemchukia kabisa,
umemchukia kabisa, basi nalimpa rafiki yako.
basi nalimpa rafiki yako.
Je, ndugu yake mdogo mzuri
Je, ndugu yake mdogo mzuri kuliko yeye?
kuliko yeye? Tafadhali mtwae huyo badala yake.
Tafadhali mtwae huyo badala yake.
Mstari wa tatu.
Ehe.
Samsoni akasema, safari hii nitakuwa sina hatia
Samsoni akasema, safari hii nitakuwa sina hatia
katika habari za hawa Wafilisti
kwa habari za hao Wafilisti hapo nitakapowadhuru.
hapo nitakapowadhuru.
Haleluya! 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 Bwana Yesu asifiwe! Haleluya! Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kitu gani kitanitenga Ni sigara,
Hapana, nimekataa kabisa.
Hiyo bangi,
Hapana, nimekataa kabisa.
Msamaha.
Hapana, nimekataa kabisa.
Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya! Inaitwa Beroya. Watu wako shapu, huwezi kuwapiga chenga, ukiwapiga chenga wanaelewa. Haleluya! Samsoni alikuwa ameoa mke akamwacha kwa mkwe wake, akaenda kutembea. Aliporudi na mwanambuzi akakuta babake msichana amemchukua msichana akampa rafiki yake. Hebu fikiria, mke wako amepewa rafiki yako, alafu baba mkwe anakuambia kuna mdogo wake hapa, very beautiful, nitakupatia huyo. Hivyo ndivyo vilivyoanzisha vita kati ya Wafilisti na wana wa Israeli. Samsoni hakusamehe kwa mambo na mke, alisema Wafilisti, sasa mmenizoea nyinyi. Hapa mmenizoea, mtanipata pata. Haleluya! Lakini hebu wacha turudi kwa reality. Ikifikia sehemu hiyo, mwanaume huwa hasamehi. Turudi kwa reality, wachana na Samsoni, reality tu, utajiwe sehemu hiyo, mwanaume huwa hasamehi, si ni sawa? Huwa anachukua muda. Samsoni akaona huyu mkwe wangu, unachukua mke wangu nampa rafiki yangu? Hapana, vita vikaanzia hapo. Samsoni hakusamehe. Haleluya! Kwa sababu ilikuwa ni uchungu mke wako apewe mtu mwingine, na tena si mwingine tu, ni rafiki. Haleluya! Samsoni alihitaji muda wa kupona. Samsoni alifanya yote hayo kwa sababu alichukua hatua ya haraka. Angechukua muda ya kufikiria, yamkini angekuja kupata jibu zuri, lakini alianza vita mara hiyo hiyo. Haleluya! Hii nimesoma inakufundisha nini? Wakati umeona kitu kimetokea cha hatari ambacho kimekukwaza, chukua muda wa kutulia, usifanye maamuzi ya haraka. Ni sawa? Na hii inafundisha ili tupate kuelewa. Kama wewe ni mama, umeona mume wako na mtu, usichukue kisu ukararua mume ama ukararua yule mke, utafungwa na hasara itakuwa kwa. Take your time ya kupona. Haya ni maisha tunaishi. Haleluya! Take your time, usichukue action ambayo itakuletea shida. Samsoni alichukua action ambayo ilimpa shida, alikuja akafa yeye tena vibaya kwa sababu ya hiyo action ya kuanza vita na Wafilisti baada ya mke wake kupeanwa. Haleluya! Wewe mzee, ukikuta hali kama hiyo, tulia, take your time, si ni sawa? Jiulize kwamba haya ni mambo yanatokea duniani, yapo duniani, yamenipata mimi. Yesu nitie nguvu. Usivue Yesu ukamweka kando, ukapiga mtu wa watu kichwa, ukachukua shoka, ukachukua panga, na wewe ni haleluya sana. Bwana Yesu anastahili sifa. Majirani wote wakikuona ni Bwana Yesu, lakini leo umeruka kichwa mpaka jirani akashangaa, huyu ndio yule jamaa huimba haleluya hapa. Huyu kumbe haleluya huwa ni ya mdomoni. Simama na ujasiri na ufanye maamuzi ya hekima, japo inauma, si ni sawa? Hii ndiyo inatakikana sisi tuliookoka tuwe tofauti na wengine ambao hawajampata Yesu ambaye ni neema ndani yetu. Haleluya! Angalia, chukua your time na usisamehe, chukua time yako pia kupona, maana Samsoni hakuchukua hizi action, na unaona mambo yaliyotokea, ilikuwa ni vita kwenda vita kwenda. Haleluya! Fikiria huyo mtu ambaye umemkuta na mke wako au mume wako, ana watu wa kwao, na hata kama amekosa, watu wa kwao hawataona makosa yake. Wewe ushawahi kuona mtu amekukosea na watu wa kwao wamesimama na yeye? Iko, si ni sawa? Amekukosea hata kosa linaonekana, lakini watu wa kwao wanasema hapana, ana watu wake. Kwa hivyo hata kama amekukosea wewe, kuwa na hekima, unaweza kumuua na wewe ukauawa hapo hapo. Hamjawahi kuona mtu ameua mwenzake kwa kosa na yeye akauawa kwa kumuua yule mwenzake? Iko inatokea. Kwa hivyo tuwe na hekima. Haleluya! Ukiona jambo kama hilo utaumia, lakini uwe na moyo wa kuvumilia.
Yesu akutie nguvu. Haleluya.
Amina.
Namalizia na hii statement nikiwa nafunga ibada hii, ni kwamba ndugu yako tumbo moja, uko hapa Mombasa, ndugu yako tumbo moja amechukua shamba lote, akaleta watu wa lands wakaandika jina lake, na wewe ukabaki bila kitu. Ukifika title ni yake na kila kitu ni chake. Utamwambia brother, thank you, chukua shamba tu, no problem brother. Itakuumiza, si ni sawa? Hizi ndizo vitu zinazohitaji muda wa kupona. Haleluya! Shamba mmeachiwa na baba yenu, mko wawili, yeye ameleta survey akachukua yote kwa kisingizio kwamba wewe umeokoka hautamfanya kitu. Ukifika pale usichukue panga ati unataka kumuua. Wewe jihoji moyo wako, tulia, mwambie Mungu, imetendeka, nifanye nini? Lakini sio uende pale kwa vile umeokoka, brother, umechukua eh. Sawa brother, Bwana Yesu asifiwe. Huo ni wokovu wa upumbavu, si ni sawa? You need time to heal. Hata kama Biblia imesema tunasamehe, lakini kuna mambo mengine yanahitaji muda wa kidonda kupona, ndio upeane msamaha wa kweli. Haleluya! Nimewaambieni na ninarudia ya kwamba mtu anayepeana msamaha kwa haraka na mdomoni, hilo jambo bado liko ndani na kila siku atakuwa analikumbuka. Na ndio maana unakuta mtu anakumbusha mwenzake, unajua ulinifanyia hivi wewe, unajua ulinifanyia hivi, kwa sababu haikutoka wapi? Ndani. Haleluya! Naacha muda wa dakika 5 kama mtu ana swali au kuongezea, ingekuwa vizuri. Dakika 5 tu, watu wawili, kama umenielewa vizuri. Wapendwa, naomba tuchukue muda huo, tunataka kufunga ibada. Kuna shughuli nimewaambia tuko nayo leo. Neno limekuja jinsi inavyohitajika. Karibuni, karibuni kwa ibada. Haleluya! Mkono uko wapi? Peana, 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 peana mkono. Tunahitaji watu wa Beroya tuwe na hekima kidogo kabla hujaongea. Mimi tamanio langu na wosia wangu ni kwamba watumishi ambao wako ndani ya hii kanisa, naomba sana muwe na hekima katika mambo yenu mnayofanya. Hata leo nimezungumzia tu mambo ya hekima, kwa sababu Roho ananishuhudia sana ya kwamba watu wengi hata waliookoka wameharibu mambo mengi kwa kutokuwa na hekima ya kutosha. Si ni sawa? Wewe unapofanya maamuzi kuwa na hekima. Hapa ndani kuna kitu ambacho nataka tuwe nacho zaidi ya wengine, hekima ya Mungu. Haleluya! Na hiyo ni kumtumikia Yesu na kuwa na imani thabiti. Haleluya! Wacha maamuzi yako ishangaze watu, si ni sawa? Ishangaze wa twende, mtumishi, karibu karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza mchungaji, Mungu akubariki sana na kile ambacho umetufundisha leo. Ni kweli kabisa mambo mengine yanahitaji muda ili kwamba yatengenezeke kwa wakati na vile inavyompendeza Kristo. Ni shuhuda kidogo tu na nitafunga na kitu kimoja. Niseme ya kwamba siku moja nilishuhudia kitu pale maeneo ya Kilifi. Sasa kuna mama mmoja hao wa Sabato hao alikuwa akishiriki kanisa fulani pale Kilifi maeneo ya Tezo.
Ndio.
Sasa wakati ulipofika wakati wa Bwana, Bwana akamchukua. Sasa ile siku ya mazishi, ile kanisa ambayo alikuwa anashiriki, basi yule bishop akawasiliana na wale wanafamilia. Lakini ilipofika sasa ule muda wa wao kuchukua nafasi pale matangani ndo wafanye ibada yao, wale wanafamilia wakakataa. Walipokataa sasa ikawa ni maswali sasa, na unajua hicho kikao cha kwamba wajue watapata nafasi ama hawatapata, hicho kikao kilifanyika na usiku. Sasa ikawa ni maswali, mbona iwe hivi, mbona iwe hivi? Tumewasiliana 2 weeks, tumewasiliana wiki 2 nzima, mwili uko mochari na mkatupa nafasi, na tukisema tukija tukifika hapa ndio mtatupa nafasi ili tufanye ibada zetu. Basi hapo mchungaji, kilichotokea mimi husema tu wakati kumetokea jambo vile itakavyopita, mimi naweza sema kwamba hivyo ndivyo Mungu ameruhusu lipite hivi.
Yes.
Ukiona kwamba hujafanya jambo lolote, Ama umefanya jambo, mimi naweza nikasema kwamba hivyo ndivyo Mungu amepanga liwe hivyo. Kwa sababu tukiwa pale kila mmoja alishangaa, kwa sababu bishop kitu cha kwanza ilifika mahali akakutana na ule mtoto ule marehemu.
Yes.
Ikafika mahali bishop akaruka kichwa akampiga jamaa akashuka chini. Live live hiyo. Live.
Kichwa kabisa.
Live.
Bishop Jet Li huyo.
Aliruka kichwa na akapiga ule jamaa chini. Sasa ni bishop na wale wanafamilia, sasa ni vita sasa imeanza. Vita, mkono ndio umepamba moto sasa. Bishop ameruka kichwa, sasa bado wanafamilia sasa wamesimama na wao sasa.
Hallelujah.
Hapo ni Mungu tu alitawala na hiyo vita ikaisha baada ya muda si mfupi, kwa sababu pia pale pia wanajeshi wanapatikana kwenye boma hiyo, ikabidi watulize lile jambo kwa kiserikali. Mimi naweza nikasema hivi kwamba kuna mambo mengi sana nimeshuhudia, ndio maana nimesema kwamba jambo likitokea ndiyo kuna huo muda, na pia hilo jambo litakalotokea kwa wakati, basi Mungu amefanya iwe hivyo. Ile kampuni inayofanyia kazi yule jamaa ana mara nyingi ana upuzi upuzi mwingi sana. Sasa kuna mkubwa wake mmoja nilikuja nikakaa naye, anajaribu kusema kwamba wafanyikazi wengi wamekuwa na dharau. Basi mimi kwa sababu tumekaa nikamwambia ni kweli wengine tuko na dharau, na vile wewe umeokoka, najua huyu jamaa ni mtu ameokoka na mimi nimeokoka, wacha tuseme tu hivyo. Ila wacha nikwambie kitu kimoja, ipo siku utakuja kujua kweli zaidi uko. Basi yule jamaa kwa sababu ni mambo yao ya kawaida, sababu mara zingine unakuta hata mwenye nyumba mwenyewe anakushangaa kwa sababu imefika saa 12 anakuuliza mbona bado mko hapa? Sasa ukimwambia ni mambo na pesa anakuambia mimi huyo jamaa nimaliza naye kila kitu, yani anidai, mimi nataka tu nyumba yangu. Sasa tunabaki kushangaa sasa. Sasa unakuta unamaliza kazi kama mwendo kama saa 9 ama saa 10 ni mchana hiyo bado. Sasa unakuta unaenda paka saa 4 usiku ndio unatoka hapo, pengine ni town ndani huko, pengine ni Ganjoni, pengine ni feri. Sasa hapo tena bado kuna mawili, kuna kupata pesa ama ukose. Sasa ni wewe na Mungu wako. Sasa siku moja nikaja nikamkalisha tena huyu jamaa huyu, nikamwambia unaona mambo yanayoendelea wacha nikwambie. Mimi nitakusamehe. Mimi kama mimi nitasema wacha nimwachie Mungu. Lakini kuna mwingine atakuja atataka kutatua yeye kama yeye binafsi. Atadili na wewe ama atadili na bosi wako direct.
Yes.
Sasa mimi nikaongea hivyo alafu nikatulia. Lakini amini usiamini, siku moja huyu jamaa alikuja nikamtetea pale maeneo ya fire pale. Huyu Nzai, ndugu Nzai anapajua hapo mahali. Alikuja tu alileta pesa siku hiyo saa 5.
Usiku.
Saa 5 usiku, alafu anakuja na story ya kuwa pesa ziko nusu. Saa 5 usiku. Alafu story ni pesa ziko nusu. Na si kwa maneno, unajua ni barua inaandikwa, alafu unakuja unasomewa barua. Hiyo siku hiyo nilimtetea, ilibidi ifike mahali tu kidogo nitoe ile pesa yangu kidogo nimpe apatie wale jamaa ili waende. Kwa sababu alikula ambao kama si tatu ni nne za haraka haraka hapo. Aliongea kumaliza akaambiwa hebu rudia statement. Ni kweli lakini bosi unajua amesema sijui hakupewa pesa kamili. Akaambiwa ni hivyo tunataka pesa yetu kamili. Akasema basi hivyo ndivyo nimeambiwa. Akaambiwa unaleta kelele wewe. Unaleta kelele, unaleta kelele. Toa pesa ama uite bosi wako. Na yule jamaa bosi wake anadharau kidogo. Basi ile hali ya kuwa anajieleza ndo akapata hizo mbao za kuhesabu. Wapendwa, haya mambo ya msamaha vile mchungaji amezungumzia, amezungumza vizuri sana. Na hiyo ndio hekima. Na nikimalizia kabisa kama vile nilivyotangulia kwamba litakalotokea kwa wakati, hivyo ndivyo Mungu ameruhusu lipite namna hiyo. Mbarikiwe sana.
Haleluya. Haleluya. Mtu mmoja tumalize. Mtu mmoja mpatie mzee Tuti. Mpatie mzee Tuti. Mtu mmoja akimaliza huyo tu.
Kwa hotuba yako ukatufundisha vizuri, na nikuongezea tu kwamba kuna mahali Biblia huwa inatuambia ya kwamba wakati unakutana na jambo usifanye uamuzi ukiwa na hasira mingi na pia ukiwa na raha nyingi, huwa matokeo huwa yanakuwa ni mabaya. Kwa hivyo you have to take your time, alafu utakuja kufanya maamuzi baadaye vile umesema. So Na andiko nilisoma linasema hivyo. Na tukirudi kwa story ya yule aliyelala na bibi yake, ulisema alilala na bibi yake Yakobo,
Yakobo. Hiyo story ni mfano nimetumia. Yakobo Rubeni alilala na mke wa baba yake
ambaye ni Yakobo, mke wa Yakobo.
ambaye ni Yakobo.
Pale kuna tatizo ama tashwishi kidogo, sijui alikuwa ni mke ama ni mpango wa kando, maana katika Biblia inasema ni suria, sijui.
Okay, Suria, Suria,
Suria ni kama mke kwa kulingana na mimi.
Suria.
Kwa sababu gani? Watoto wote wa Yakobo nyumba 12, hata hao kina Bilha wana watoto pale.
Okay, manake labda Kiswahili imetumika hapo ndo sikuelewa.
Hao watoto labda hapo mzee Tuti tutatafuta Kiswahili kizuri.
Ehe, so nilikuwa nataka kusema
Tutatafuta Ama Neema unasemaje? Una Kiswahili kizuri? Suria ni kama mpango wa kando kwa wakati huo, lakini
kulingana na mimi naelewa ni kwamba ni mpango wa kando. So nataka kuzungumzia kuhusu mpango wa kando.
Ndio.
Mpango wa kando ni mtu ambaye si bibi halisi, yani ni mtu ambaye amefichwa fichwa. Manake hiyo kitu ilitokea kama kule kwetu ya kwamba baba fulani alikuwa na mpango wa kando na ako na vijana. So yeye alikuwa anafanya mambo yake kule na vijana wake hawajui. Sasa ikafikia mahali mtoto wake naye pia akaonekana na yule yule mpango wa kando ambaye baba yake pia anaendanga na yeye, na baba mwenyewe akamshika red handed. So ikawa kelele pale, fracas, watu wasielewe kuna nini, lakini ikaja kujulikana baadaye ya kwamba baba yule ni mpango wa kando wa baba. Sasa swali ni kama ni mambo ya kuficha ficha namna hiyo, huenda ikawa huyo Ruben hakujua ya kwamba ni mpango wa kando wa baba, naye akatongoza kivyake huko akalala naye. Sasa mwenye makosa ni nani? Barikiwa.
Haleluya, haleluya, makofi mazuri. Huo ni mfano mzee Tuti ameuleta mzuri. Lakini nikiangalia hii Biblia ni tutafute tu lugha nzuri kwa sababu ukisoma tu okay, kabla sijaendelea, karibu mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna tofauti ya mpango wa kando na suria. Mpango wa kando ni mtu ambayo mnacheza naye huko usherati, mnazini naye huko, hata hajulikani na watoto, hajulikani na mtu yoyote. Lakini suria ni mtu ambao umemleta, ambapo tuseme anajulikana. Sasa yule anajulikana kama concubine.
Concubine.
Na concubine kwa sababu mke wa kwanza ndio mke. Sasa hao ambao watakuja ni kama vile mke mdogo, sasa ndio masuria wale. Wale wako ni wake wadogo tuseme wa Yakobo. Lakini tukimweka kuwa ni mpango wa kando, hapo tutakuwa ni kama basi tumesema alikuwa anazini, kwa sababu mpango wa kando ni mtu ambao hani mnacheza naye lakini hamna future yoyote naye, ni huko huko mnajua venye unafanya uchochoroni naye, ni mtu ambao mitaroni huko mnakutana magesti, ukimaliza huyo ndio mpango wa kando. Amina.
Haleluya. Nikimalizia ni kwamba okay, anataka kuongea. Okay, sawa. Nikimalizia ni kwamba ukiangalia vizuri hayo maandiko, huyu Bilha na Zilpa waliokuwa masuria kama inavyosemekana wa Yakobo, kulikuwa na kitu kimoja ambacho kinashangaza, kwa sababu hata wakati Lea na Raheli walipofungwa tumbo waliwaambia wale wasichana wazae na Yakobo. Yaani ni kama watu walikuwa within. Sijui kama mmesoma hiyo, si ndio? Hata kuna mmoja alikuwa amefungika tumbo, akamwambia Bilha, wewe zaa. Na kuna watoto pale majina yao kina Gadi, kina nani, wengine ni wahao kina Zilpa, wale watoto 12. Ni sawa sawa? Kwa hiyo hapo ni kuunganisha tu ni vipi, sitaeleza kwa sasa hivi, tutatafuta muda mwafaka. Haleluya. Mpatie mic huyo ili ninapewa ripoti, ninajulishwa ya kwamba ni vizuri kuwatambua watu wetu ambao wanatutazama katika runinga TikTok na hizo runinga zingine, ya kwamba niwashukuru sana, jambo ambalo nilikuwa niko nalo katika akili yangu. Nyote mnaotutazama Kama mnaniona ni The True Gospel Pastor Charles Ongoro. Nimesimama hapa Bombolulu. Ukiwa hapo kwa mtandao unaniona, ninakupenda sana. Yesu akubariki kwa kutufuatilia ibada zetu. Siku ambayo tunakuwa na ibada ya kuletwa tunatangaza, na tunawashukuru kwa like zenu, tunawashukuru kwa kutusapoti kwa kila njia. Najua Yesu atawabariki, tuko pamoja. Kama mnabarikiwa, endeleeni kutufuatilia. Asanteni sana. Yesu awabariki walio katika mitandao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na watu huko nje, mnawapenda? Kanisa, mnawapenda? Kuna watu wanatuangalia kwa TikTok hata saa hii. Cameraman, hebu geuka niulize kanisa, mnawapenda? Mnawapenda wenzetu? Haya, karibuni sana kwa TikTok, mbarikiwe sana. Haleluya. Simama kwa miguu yako, simama tu kwa miguu yako na itakuwa vizuri. Simama kwa miguu yako na itakuwa vizuri, inapendeza. Patie Mama Teresia, Mama Teresia njoo. Patie mic. Patie mic Mama Teresia. Haya, cameraman huyu dada pia anataka kushukuru, ameniomba anataka kushukuru. Na yeye pia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya kiongozi wetu wa mitandao Hari Mwarome. Bwana Yesu asifiwe. Ameniomba niwashukuru wale ambao tunashiriki nao katika ibada ya live kwa TikTok, ambao kama uko kwa smartphone labda umekuwa ukiwa mahali pale, wanatu support sana katika TikTok kwa kutuma gifts na likes na pia kucomment. Ibada ya Bombolulu si hapa peke yake. Kuna watu tunashiriki nao kuanzia tumeanza na asubuhi mpaka hapa, bado wako pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna washirika wako online, wengine wako nchi za nje na wengine wako mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuwapigie makofi wasikie. Amina, mbarikiwe. Tuko pamoja.
Haleluya. Amen. Amen. Baba, nimetambua unanipenda. Baba, nimetambua unanipenda. Baba, nimetambua unanipenda. Yesu, nimetambua unanipenda. Baba, nimetambua unanipenda. Yesu, nimetambua unanipenda. Baba, nimetambua unanipenda. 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 Haleluya. Karibu Pastor James umalizie. Fimbo nimepewa fimbo nitembelee. Fimbo nimepewa fimbo nitembelee. Fimbo nimepewa fimbo nitembelee.